Naam, na mafuriko yanayosababishwa na maji yanayotoka bwawa la Masinga na Kiambere yanaendelea kuhangaisha wakazi wa Lamu, huku wengi wakilazimika kuhama makwao. Kufikia sasa nyumba zaidi ya 600 katika kaunti ya Lamu zimesombwa na mafuriko hayo. Rahma Rashid na masaibu ya wakazi wa Lamu.
Kijiji cha Moa, nyumba 150 za wakazi hapa zimesombwa na mafuriko. Hii ni baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Athari zinazoshuhudiwa kwa sasa baada ya mafuriko, makao ya wanyamapori katika mto Moa yamezingirwa na maji. Ni hali iliyosababisha wanyama hao wakiwemo viboko, mamba, nyoka kuhamia makazi ya wananchi wanayoishi.
Saa hii tunalala hapa kijijini na wao viboko na mangwena usiku hawana mahali ya kulala. Mchana wanaingia maji, lakini usiku wao pia watoke, wanakuja geregeri ya hii maji. Mtu hata hawezi toka nje. Ukimulika tochi tayari unaona mwamba yuko hapa ama ngwena.
Unaweza vusha mtu moja.
Si wanyama pekee wanaowahangaisha wakazi hao kwa sasa, kwani hata magonjwa mbalimbali miongoni mwao ya kuharisha pia yamechipuka kutokana na mafuriko.
Hata tu usiku tulipeleka mtu pale hospitalini kwa ajili ya hii maji. Mtu anahara anatapika, maji yametoka kwa mwili, unapelekwa hospitali, anafungiwa maji karibu 5, 6, 7.
Ujue huku ndio kubaya. Pilot.
Waathirika wa mafuriko wamelaumu shirika la KenGen. Shirika hilo ni mdau mkuu wa bwawa la maji la Masinga na Kiambere, kwani hutumia maji hayo ya mabwawa kuzalisha umeme, na pindi mabwawa hayo yanapofunguliwa maji hufurika furi katika mto Tana na hatimaye kusababisha mafuriko.
Kwa hivyo sina kupoteza wakati.
Shirika hilo la KenGen limejitokeza ili kuwapa chakula cha msaada waathirika wa mafuriko.
Haya maji hutoka katika the seven Forks dams na huja yakifika sehemu ya Gariseni yanatapakaa, yana spread kila mahali. Kwa hivyo the only solution ni kupatikane vile tutaweza kupata reservoir kubwa ambayo itaweza kuchukua hayo maji yote iyaweke pahali pamoja. Maji haya yatumike na wafugaji.
Wakazi hao hulazimika kulala na mabarakoa kwa hofu ya maambukizi ya virusi vya korona kutokana na kuwa waathirika wa mafuriko wamehamia nyumba za majirani zao na kuongeza idadi ya watu.
Kuna korona pia ni ngumu kabisa kwa wananchi, watu wanalala na barakoa na ile social distance pia ni ngumu kwa vile watu hawakuelimishwa vizuri na ni watu ni wengi.
Ni zaidi ya miaka 3 sasa katika eneo hili la Moa, sawa na maeneo yote yanayopakana na mto Tana, kukumbwa na mafuriko kila mwaka, huku wakaazi wakitoa wito kwa serikali sawa na washikadau wengine kudhibiti swala hili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Moa, kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.